Mheshimiwa Waziri, kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini.
Zoom imefika mwisho.
Tunazo salamu kadha wa kadha kwa ajili ya wananchi wetu wa Tarime Vijijini, lakini pia kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Mheshimiwa mbunge anawashukuru sana wananchi wa Tarime Vijijini na viunga vyake kwa maombi mengi mliomfanyia kipindi kwa matibabu nchini India, na sasa amerudia nchini kuendelea. Septemba atakuwa katika viwanja hivi. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana kwa niaba ya ofisi ya mbunge na sisi kama mbunge. Kwanza kumshukuru sana Rais wa Barrick North Mara ambaye amefanya ushirikiano mkubwa sana katika serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa uwekezaji wake umetufanya kupata gawio la shilingi milioni 900 kupeleka katika shule ya wasichana Borega. Kwa kweli tunasema asante sana Rais wa Barrick kwa ushirikiano mkubwa sana wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mwendo huu, Mheshimiwa Waziri, sisi tunasema kwa hatua hii umeupiga mwingi sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara alipendezwa kama angekuwepo katika viwanja hivi angesema haya. Naomba nikuwasilishie. Kwanza kukushukuru wewe katika wizara yako katika moja ya mambo ambayo tungependa yawe wazi na clear kabisa kwa wananchi ni hizi fedha za 1% zinazotoka katika uwekezaji wa North Mara kuja kwa wananchi. Tumekuwa na serikali kuanzia 2020 mpaka sasa. Kipindi kile, Mheshimiwa Waziri, nikwambie ukweli, tulikuwa tusikie habari hizi. Kwa hapo kwa kweli umeupiga mwingi sana. Tunaangalia katika taarifa zetu baada ya uongozi wa Daktari Samia, Mheshimiwa Waitara, wewe hapo waziri, tayari 2023 tulipokea hapa kiasi cha shilingi bilioni 1.2 na something, tunaongea kwa Kiingereza kidogo, lakini haijaishia hapo. Hii tuko 2024 tayari leo naamini unatukabidhi donge nono kubwa lenye maana na manufaa kutoka katika mgodi wa North Mara Barrick kwa 1% yetu, wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari kwa wananchi wote. Kwa kweli tunasema ni asante sana kwa hatua hii, na naomba iwe endelevu ili hata sisi ambao tulikuwa hatuelewi katika vijiji vitano vyenye mkataba wetu na North Mara tuweze kujua na tupange ziara ya kutembelea kuangalia hiyo 1% imefanya nini, wapi na lini kwa manufaa ya wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri, niombe sasa serikali yangu kwa maana ya vijiji vitano na vijiji 88 vyote kwa ujumla na hivi 11, ndugu zangu, tukifanya kazi kwa weledi kwa kusimamia hizi fedha ambazo tunaziomba. Leo mwenyekiti mmoja hapo amesema alitaka kwenda mahakamani kwenda kuziomba zile fedha kwa ajili ya nini? Kwamba kuna miradi imekwama katika maeneo yetu, tukatumie vizuri, kwa sababu sisi ndio waibua miradi na sisi ndio wasimamizi. Twende tukatekeleze hizi fedha, kwa sababu ni 1% yote kurudi kwa wananchi, ili waione, wafaidike nayo na watambue uwekezaji wa Barrick North Mara. Fedha inayopatikana katika mgodi imerudi kwetu kutekeleza 1, 2, 3. Ni ombi langu na waomba sana wenye vitu wa vijiji vitano vya eneo hili. Mheshimiwa Waziri, tuna makampuni mengi katika uwekezaji kwenye mgodi wa North Mara. Tungependa kabisa na hii ambayo imeonekana kwako katika 1% iwe wazi basi na makampuni yanayokuwa humo ndani. Mfano, kuna kampuni moja inaitwa ya Rin. Hii kampuni tunaionaga inarudisha 1% kwenye mashule, tunaona makompyuta, inasaidia walimu, inapaka walimu pale Nyamongo sekondari, inasomesha na lipo watoto. Basi ningeomba sana na kampuni zingine zote zinazofanya kazi katika mgodi wa North Mara ikirudisha hivi 1% kama anavyofanya Rais wa Barrick kuturudisha hadharani peupe peupe, mchana kweupe tunaona, itakuwa ni jambo jema, itatutia imani kubwa sana hawa wawekezaji kuonekana kuwa katika sehemu safi na ulinzi salama, washirikisha wananchi wanaozunguka mgodi wote kuulinda mgodi, kwa sababu 1% inarudi. Kuna kampuni moja inaitwa Trust Fund, siishitaki, lakini ningeomba sana kwa juhudi zako za ambazo unapiga mwingi hii, kwa kasi ambayo unaenda nayo ya 4G, ya 5G kama Yanga, tunaomba hii kampuni ya Trust Fund niangalia details za mgodi zinapeleka fedha vizuri sana katika kampuni hiyo ya Trust Fund ambayo inamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Chacha Msabe. Tungeomba sasa zitoke kule sasa zije kwa wananchi, kwa sababu zinasema ni usaidizi wa jamii, fedha inaenda kwa jamii. Kwa hiyo tujue sasa Kuanzia serikali ya kijiji, kata, wilaya mpaka na jimbo na ofisi ya mbunge ifahamu hii trust fund imesaidia nani, wapi, kipindi gani na kipi ipi, na nani anafahamu katika huo mchango wa hiyo kampuni inayokuwa inatoa fedha za trust fund. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mazuri mengi ambayo yamesemwa na Mheshimiwa mbunge anatamani sana Waitara, kama haya yakifanyika kwa wazi kweupe kama hivi, tuendelee kuendelea kuwa madarakani, na wenye viti wangu hawa ambao sasa ni vijiji vitano wanaenda kusimamia miradi mikubwa. Kwa mfano kama kijiji cha Kewanja kina sehemu pale ya maboma matatu na bwalo na bweni, kuna Kerende pale kuna uzio mkubwa wa kituo cha afya tukamalizie. Lakini pia ni shauri sana kiserikali ya kijiji cha Kewanja, kuna mradi wetu wa maji kutoka hapa. Sasa kwa hizi fedha ambazo leo tunakabidhiwa, tukitandika mabomba ya kutosha mpaka kufika katika kijiji cha Kewanja, wote tukanywa maji safi na salama, itakuwa ni jambo jema nzuri, na kila mwananchi wa hapa atajua 1% yake imenilisha maji kutoka katika tenki kubwa kuja hapa. Naomba hilo litekelezeke. Lakini kuna tathmini ilifanyika, Mheshimiwa Waziri, naomba tu nikugusie kidogo, japo sio malalamiko, lakini vyema lingekuwa katika dayari yako itakuwa vizuri sana. Tulifanya tathmini katika kijiji cha Nyabichune, Nyangoto na maeneo mengine, na tukaenda vizuri katika mambo ya disclosure ikafanyika tarehe 23 mwezi wa 7 2024, lakini mpaka sasa naona dalili za malipo hazijakuwepo. Tu tungeomba Mheshimiwa Waziri, na hili la kwako lingeingia kwenye dayari yako, ili tunapoenda kutekeleza 1% hii ya vitendo, basi na pia na malipo ya wananchi wa ndugu zetu wa maeneo hayo kulipwa kwa wakati, itakuwa ni jambo jema na zuri zaidi, ili kuendeleza uhusiano bora kwa uwekezaji endelevu. CCM oye!
Oye.
Nimeona nichomekee hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Rais Samia oye!
Oye.
Waitara oye!
Oye.
Piga makofi kwa Waziri Mavunde. Waziri oye!
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia, bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.